Habari, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu la uandikaji wa maneno ya Kichina. Ninayekuletea darasa hili si mwingine ni mimi Mwalimu Ahazi kutoka Taasisi ya Lugha ya Laoshi iliyopo Dar es Salaam, Kariakoo, barabara ya Lumumba, mtaa wa Mchikichi na Mahiwa. Bila kupoteza wakati huo, kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu uandikaji wa neno duibuchi. Duibuchi maana yake samahani, maana yake samahani, mtu kakukosea unamwomba msamaha. Leo tutajifunza kusema mei guanxi. Mei guanxi maana yake usijali, it's okay kwa Kiingereza wanasema. Maanake mtu amekukosea unamwambia mei guanxi, usijali. Tutajifunza namna inavyoandikwa hili neno, na unaweza ukalitumia pia kumwambia mwenzako anapokosea, kakukosea, amekomba msamaha, dubuchi, unamwambia mei guanxi, kwamba usijali, ni kawaida. Kwa hiyo naomba uungane nami katika uandishi wa neno hili. Pia unaweza ukafuatilia kujua kuanzia darasa la kwanza tulipoanza mpaka hapa tulipofikia, na bado tutaendelea. Tunawakaribisha kuja kusoma kwenye taasisi yetu. Kuna namba za simu zitapita, kuna channel zetu mtaziona hapo, tuna account Instagram, tafadhali tuna website, unaweza ukafuatilia kupata vingi zaidi. Naomba tuanze. Neno ni mei guanxi. Hili neno linaandikwa hivi: mei, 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 guan, mei guan shi. Hili neno linaandikwa mei guanxi, mei guanxi. Linachorwaje? Ungana nami, tunaanza na mei. Hili neno, hizi ndizo hatua zake. Hili ni mei, mei, tunaenda guan, hili ni guan, guan, tunamaliza na shi, shi. Hilo ndo shi, shi. Kwa hiyo neno zima linakuwa na muonekano huu hapa. Hilo ndo neno meiguanshi, kwamba usijali, kawaida. Na ukisema hivyo maanake unakuwa umemwambia mtu usijali aliyekukosea. Ukiwa na swali tafadhali niulize kwenye comment, lakini pia ukitaka kusoma unaweza ukaandika namba yako ya simu, nitapita hapo nitaangalia. Lakini zaidi usisahau kusubscribe, kufollow na pia kubonyeza kikengele ili uendelee kupata taarifa zaidi, na bila kusahau kwenda kwenye akaunti zetu za Instagram. Wewe mpenzi wa nyimbo, tunaweka nyimbo kule, tunaweka na vitu vingine vingi. Na mpaka wakati mwingine, ni mimi mwalimu wako Ahazi kutoka taasisi ya Laoshi. Karibu sana sana.